Kwenye mitandao huko juzi kati hapa kuna ukurasa mmoja ulikuwa unawashindanisha wasanii wa Bongo Movie. Kawekwa Duma, kawekwa Gabo, kawekwa Rammy Galis. Sasa huku na huku, huku na huku, ndugu yetu Nay wa Mitego akaenda kukomenti povu, akaandika msimfananishe Gabo na vitu vya kipuu kipuu kipuuzi. Misimo sio maneno yangu hayo. Kama weekend hii umekosa kuangalia utamu wa Coke Studio Africa kupitia Clouds TV.
Hello? Hello?
Halo? Niambie Duma.
Inakuwaje?
Mzee baba.
Mzee baba, mzee baba inakuwaje?
Poa, wapi hiyo?
Da, nimetoka sehemu kidogo nakuja home mara moja, niko home.
Okay. Hivi we na Nay wa Mitego ni watani eh? Makabila yenu au we kabila gani?
Hapana, mimi babangu Mchaga, mamangu Msukuma.
Na yeye yule Mchaga ule mama yake mtu wa Mbeya, Mnyakyusa.
Na lakini sina utani naye.
Kwa hiyo lakini ni mshikaji wako.
Sina ushikaji naye mimi. Mimi sina ushikaji na watu ajabu ajabu.
Eh?
Mimi sina ushikaji na watu ajabu ajabu.
Sasa ikawaje tena jamani, mtu wa ajabu tena akaongea vile, akaandika, akacomment vile kwenye Insta.
Unajua Nay ana shobo sana na Bongo Movie. Umeelewa? Na this time Bongo Movie inarudi kwa kasi sana. Kwa hiyo hatutokubali kuona mtu mpumbavu mpumbavu kama Nay anakuja na anaongea ujinga kuhusu Bongo Movie. Kama unakumbuka Sudi, Nay ashawahi kumwongelea Gift Niva, bishana kitoto kitoto, Nay akaja akamwongelea Shela. Lakini Sumbela sio mwongeaji sana na ni mtu wa kuwa kula sana. Mimi ni namba nyingine, mwambie Nay wa Mitego, Duma ni namba nyingine. Umeelewa? Aache shughuli zake, ameshafeli kwenye muziki, asitafute kiki kwenye Bongo Movie, atafute kiki kwenye muziki huko. Mbona watu wa muziki wana respect Bongo Movie, yeye Nay nani asi respect Bongo Movie? Unaelewa vizuri? Kwa kama ana kazi ya kufanya, arudi kwao tu wapi? Manzese Dog Club kama zamani.
Kwa kama ikitokea unatakiwa apewe adhabu Nay wa Mitego, utampa adhabu gani?
Yule ashapewa adhabu tena na muziki wake. Muziki wake si umeshabuma. Yule anaje kupewa adhabu yule. Yule muziki wake ushabuma mzee. Wewe unamsikia tena?
Statement yake wewe imekuumiza vipi?
Haijaniumiza ila imeleta kama anaita dharau sana. Unajua kama anaizoea Bongo Movie. So kuna wakubwa wapo kibao kwenye industry. So umeamua kaa kimya, lakini nikasema mimi kwa sababu ni kizazi kipya na tunafanya vizuri kwa sasa, hatuwezi kumnyamazia mpumbavu kama huyu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu kama huyu lazima aambiwe ukweli, aachane kuongea ishi upande wa filamu. Umeelewa Sudi? I respect filamu. Filamu ni maisha ya watu, kwa hiyo asipende kuiongelea ongelea ujinga ujinga tu, akiamka aongee ujinga, akiamka aongee ujinga. So aachane kabisa na biashara, tutakuja kumpasua, yani mwambie kabisa.
Mzee baba.
Niambie.
Nay wa Mitego.
Niambie.
Bana, eti wewe na nani ni watani eh? Duma.
Nani?
Duma wa Bongo Movie.
Ndo nani?
Michael Duma umjui?
Simjui.
Ametoa povu anasema watakupasua.
Simjui ndo nani?
Nay wa Mitego.
Kweli tena sasa unatajia watu ambao siwafahamu, ni labda nielekeze ni nani?
Wewe ndio ulienda kucomment kwenye ile page ambayo ilikuwa inawashindanisha waigizaji wa Bongo Movie nani mkali, ukasema kwamba ukaenda kucomment wewe ukaandika msimfananishe Gabo na vitu vya kipuu.
Kama ni Bongo Movie Gabo namjua, ya, namjua.
Basi amemind anasema yani kwamba kuwaita wao wapuuzi dufu.
Mimi siwajui, mimi namjua Gabo tu. Nimeona wameweka watu wengine siwajui, mimi namjua Gabo tu. Basi. Nafikiri kila mtu anamjua Gabo. Nafikiri hata watu wengine watanisaidia pia, kama watu wengine kuna hao wengine hawafahamu. Mimi siwajui, labda ndio maana nikaona vitu vya kipuuzi. Siwajui. Hata mtu unitajia mimi simjui. Yeye anafanya shughuli.
Amesema kwamba waache Bongo Movie usiwaingilie, fanya mziki wako.
Mimi sijui, siwajui. Labda angeongea Gabo, labda Lei, ndio watu ambao unawafahamu, si Marehemu Kanumba. Umeelewa? Hao ndio nawajua. Wengine sijui, labda kama ni underground kwenye Bongo Movie ndio wanafanya sawa, labda ndio nimewakosea, lakini namjua Gabo katika watu ambao waliwekwa, nimjua Gabo ambao anawekwa na watu ambao mimi siwajui, hata watu hawafahamu. So sijui, ndio maana akaniambia huyo mtu uliyenitajia mimi simfahamu.
Mzee Majuto umfahamu?
Namfahamu mzee Majuto, nampenda sana. Joti Mpoki. Nawapenda wakina Tin White.
Shamsa Ford.
Comedians wengi tu. Nini?
Shamsa Ford.
Wote akina Shamsa wao panafahamu. Nisiwafahamu mimi nasema siwajui.
Nini?
Namfahamu.
Juju.
Oya, umemaliza mwanangu?
900 itapendeza.